Mwalimu, una uhakika kweli maksi ulizoniwekea ni za kwangu? Kwa sababu hazifanani na mimi hata kidogo. Najua mwalimu Habiba unipendi, lakini usingeniwekea maksi kama hizi. Unajua unacheza na maisha yangu. Hichi ni chuo. Unaniwekea maksi kama vile za kununua mandazi. Eh? Jamani, ni nini hiki? Unategemea mimi nije nifeli somo hilo? Alafu inakuwaje? Kwa maksi zipi? Mimi na wewe huwa tunagombana, lakini haimaanishi kwamba katika mitihani yangu uweze kunikosesha namna hiyo.
Jasmine, mimi ni mwalimu, ninajua kitu gani ambacho ninachokifanya. Usije ukafanya kama mimi ni taira. Maksi nilizoweka ndizo ambazo ulideserve kupata. Hakuna kitu chochote ambacho umekifanya. Zaidi sana vitu ambavyo umekuwa ukivifanya ni kuendekeza mapenzi huku shuleni. Sasa sikiliza nikwambie, wewe kufeli kwako mimi hakunihusu hata kidogo. Hata kidogo. Unaweza kuamua kitu chochote kile ambacho unataka kukifanya, lakini maksi ulizopata, you deserve it. Get out of my office.
Yaani mwalimu una roho mbaya kama ilivyokuwa sura yako na weusi wako huo. Mwalimu, unataka kucheza na mimi? Yaani nisifeli somo jingine lolote, la kwako pekee ndilo ambalo nimefeli kwa sababu lilikuwa gumu sana. Kwa mtihani gani ambao uliutunga wewe? Mwalimu Habiba, najua unacheza mchezo na nitakuonyesha. Najua ulikuwa unamtamani hata wewe mwalimu Jeff, lakini hakuweza kuwa na wewe kwa weusi uliokuwa nao wa ukurutu, hata kuoga vizuri hujui.
Unaweza kutoka katika ofisi yangu ama kuna kitu unatafuta niweze kukifanya? Eh? Sikiliza nikwambie Jasmine, tunaweza sote tukawa tunampenda Jeff, it's okay, lakini haimaanishi katika swala langu la kuwa professional niweze kufanya vitu vya kipumbavu. Wewe huna akili. Najua michezo yako yote ambayo huwa unaifanya, huwa unaonga walimu wengine kama kina mwalimu Jeff ili waweze kukupatia marks nzuri, lakini to me, I don't need your money. Unatakiwa usome ili uweze kufaulu. Toka katika ofisi yangu, stupid girl.
Nitaondoka Habiba, lakini tambua kwamba ugomvi wangu mimi na wewe bado hujaisha. Yaani rafiki yangu huyu Habiba, yaani Habiba kanipiga ngwala kishenzi yani. Nakwambia ndugu yangu, mimi hii shule siielewi. Sijui niache shule sasa hivi kabla aibu haijanikuta jamani. Eh? Kimbembe. Yaani hiyo mitihani nilivyopata jamani, mimi wakupata tano. Wakupata tano jamani. Mkoro mmoja ndo wakupata mimi. Hata kama jamani sina akili, sina akili hiyo vipi? Mkono mmoja jamani Habiba. Hey. Yaani nimelamba tano. Nakwambia mimi stoboi. Stoboi walai tena stoboi. Sasa Zuena, unacholalamika kitu gani? Lakini mimi nilishakwambia Zuena, achana na mambo ya mahusiano hapa chuoni. Unachotakiwa ni kusoma kwa bidii. Hebu angalia sasa. Eh? Hutoboi. Unategemea utaripiti mwaka, nani atakaye kulipia ada? Ni yule mama yako anayehangaika kutwa kucha. Zuena, umemwangusha mama yako. Sisi watoto maskini, mama zetu huwa wanatuangalia kwa jicho la karibu. Lakini wewe umemwangusha mama yako. Eh? Umekuja chuo badala ya kusoma, sasa umeenda kufuata mambo mengine. Afisa ushauri, hebu pumzika kidogo. Mimi ninachotaka wewe uweze kunishauri kitu. Ndugu yangu hata kunishauri huwezi. Mimi mwaka hata huo mwaka kurudia sioni. Naona nikiolewa mimi sijui na walevi, ndugu yangu sijui itakuwaje. Maanake ujefu hata nikiondoka hapa chuoni najua kabisa hata uniangalia. Najua hao wanaume wengine ambao niko nao hawatokubali hata kunifuatilia, hata moja hata mbili siwezi kupata. Hata salamu tu sipati. Ndugu yangu, wewe achana na maisha yangu. Mimi akili sina. Mamangu tu alijitahidi sijui nije ka certificate sijui nini. Lakini wapi? Akili haipo. Lakini kama ulijua akili hauna Zuena, kwa nini ulimsumbua mama yako aweze kutafuta pesa? Unajua mama yako ameajiriwa katika kupiga vibarua kwa watu. Wakati mwingine anafanya mpaka kazi za ndani kwa sababu yako ili aweze kukusanya pesa kuweza kukuleta chuo. Hebu angalia namna ambavyo unavyofanya. Zuena, mimi kila wakati huwa nakukumbusha kwamba sehemu ambapo tulipotokea, lakini wewe unajidai kama akili zako haziko sawa. Mimi nimekuachia masuala yako kitambo. Najua nimekuwa nikiongea sana na wakati mwingine unaniona kama rafiki mnafiki. Huyo mamangu wala hata sikupie shida. Huyo mamangu unayemuona alikuwa anakula hela za babangu hivyo hivyo. Babangu akirudi amelewa, anampiga sachi, anachukua pesa. Kwa hiyo pesa ninayolipa, ninayokula, nalipa kisasi cha baba. Achana na mimi bwana. Maisha yangu mwenyewe nayajua. Kweli Zuena, sijui wewe ni rafiki gani. Unasubutu kusema maneno hayo? Namuonea huruma sana mama yako. Ha? Kama unamuonea huruma basi nakwambia tena nenda kawe mtoto wake. Mimi ya nini? Jamani amenishinda. Nakutakia kila la heri katika masomo yako. Ukisikia ndi Kwanza nazidunda na Habiba mpaka nijue. Wewe si kuondekea mkono mimi, kuntia aibu nini?
Huyu Zuena sijui ndo takataka gani. Anawezaje kutembea na mume wangu? Yaani huyu mtoto nikimkamata. Ngoja niende katika hicho chuo nilichoagiziwa. Atanijua mimi ni nani. Mpumbavu mkubwa huyu. Nakaa nyumbani nateseka. Katoto kadogo akaletewi hata maziwa. Huyo baba pesa zote anampa huyo Zuena. Zuena na kitu gani? Nataka nikamwone huyo Zuena nijue Zuena na kitu gani. Haiwezekani hata kidogo. Yaani mimi pesa ya kuletwa nyumbani ya kutunza mtoto haipo, lakini ya kupewa Zuena anapewa. Nimesoma meseji zote za mume wangu. Upuuzi mtupu. Nikimalizana na Zuena nakuja kwa huyo bwana kibubuta mahindi yaliyooza. Tajiri, umeamwaje tajiri? Jamani, pole sana kwa matokeo yaliyotoka. Unajua sikujua kama yangetoka hivyo.
Na wewe umekaa hapa unanipa pole ama unafurahia kwa kile ambacho Habiba alichokifanya? Sikiliza nikwambie Alice, sitaki marafiki wanafiki. Wakati wewe umepata maksi nzuri, kwa nini ukwenda kunitetea kwa Habiba aweze kuniwekea maksi zangu? Najua kabisa Habiba amenikosesha. Mimi sio kupata ile maksi. Mimi nina akili vizuri kabisa hapa chuoni. Yeye ananifanya kama mtu mwenda wazimu. Nakwambia nitamalizana na Habiba. Najua ni kwa ajili gani ameniwekea hiyo max. Jeff. Na Jeff pekee ndio atakayeenda kumfanya Habiba aweze kuniwekea maksi zangu. Siwezi kufeli.
Hey bosi, ungejua namna gani tajiri nilivyoenda kupambana na Habiba. Nimeenda kumwambia kabisa bosi wangu hawezi kupata kitu cha namna hiyo. Habiba akaniambia atanikata maksi zangu akujazie wewe. Nikamwambia ni sawa. Mimi niko tayari hata kufeli hicho chuo. Lakini tajiri kama tajiri hawezi kufeli. Ukifeli wewe tajiri, mimi naishije hapa chuoni Jasmine? Unajua kabisa namna gani ambavyo nakutegemea. Sio katika nauli, sio katika kula yangu. Na hata wakati mwingine unitupia vivazi vya mtumba na ninavaa napendeza kabisa. Wewe tajiri yangu bwana, una wigo mpana. Tajiri maisha marefu. Tajiri kila kitu changu mpaka figo, moyo, maini upewe wewe. Mimi nife tu.
Unajikosha hapa kwa sababu ya hivyo vipesa ambavyo ninavyokupatia eh? Tajiri, tajiri, wacha kunichosha mimi, mnafiki mkubwa wewe. Sasa kama umemwambia Habiba, hizo maksi zako ziko wapi? Mwambie huo mtihani wako aandike jina langu Jasmine, alafu ule niliopata mimi akupe wewe. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Ni bora wewe ufeli, mimi niendelee. Wazazi wangu hawatanielewa pindi watakaporudi hapa nchini, na siwezi kuruhusu hilo hata kidogo liweze kutokea. Niweze kupoteza, yani niweze kupoteza upendo wa baba yangu kwa sababu ya maksi za Habiba, haiwezekani.
Tajiri kama tajiri, twende nikakuonyeshe namna ambavyo mimi nilivyo na utulivu wa akili. Twende ukaone jinsi ambavyo nitakavyoenda kumlilia mwalimu Habiba. Tajiri, inaonekana uniamini kabisa, lakini mimi ndo mtu ambaye ninakulinda hapa chuoni. Sitokubali uweze kuondoka, mimi nikabaki hapa. Tajiri, mimi niko tayari kuweza kukupambania. Samahani, mimi naitwa Kirambas. Kuna msichana ambaye nilikuwa namtafuta anaitwa Zuena. Unamfahamu? Ndiyo, namfahamu Zuena. Wewe ndo mama yake? Jamani, Zuena amekuwa ni tishio, malaya yule mtoto. Yaani kila kitu anachokifanya hapa chuoni ni kuweza kuharibu maisha ya watu. Hivi tunavyozungumza, Zuena hana tabia nzuri hata kidogo. Anatembea na walimu wa chuo na huko barabarani tunapokwenda anatembea na yoyote anayekutana naye. Mama, mkanye mwanao. Zuena amekuwa ni changamoto, ataleta maradhi nyumbani. Utakuwa tayari wewe kuweza kuyapokea maradhi ya Zuena? Kwa sababu ni balaa jamani, ni balaa, ni uchungu. Siwezi kuwa mama wa mtoto mwenye tabia mbaya kiasi hicho, maanake sifa zote ulizozitaja ziwezi kuwa za mwanangu, na siwezi kuwa na mtu mzima kama Zuena. Oh, mama yangu, ujiandae kweli kweli, manake Zuena kijini. Nikwambie kabisa, Zuena kijini, mimi nitakuonyesha, lakini tafadhali usije ukanitaja kama ni mimi nimekuonyesha. Huyo Zuena kwanza anapenda kupigana, ni mshari. Mama, umekuja na vitu vya kupigania? Kwa sababu ninavyomjua Zuena, ngumi anajua kuipiga, mtoto uswahilini yule, ngumi anajua kuitembeza, lakini umalaya ndo wa kwake. Chuo kizima yeye ndo anajulikana kama milupo. Ha? Mama, kaa hapa hapa, mimi nitakuwa nimekaa kwa nyuma, nitakuonyesha yule, nikisema yule ujue ndo yeye. Haina shaka kama Zuena kijini, mimi nyonya damu, nitamnyonya damu vizuri, nione kama kijini akitoi damu. Mdogo wangu nisaidie.
Jamani, huyu baba ashasema simtaki. Jamani, baba ananuka vibaya huyu. Jamani, mdomo wake apige mswaki hata kidogo. Mama yangu nikimwambia ndo kwanza kunielewa hata nielewi. Sijui sasa nitafanyaje kudili na hawa watu kazi. Jamani, sasa ananuka mdomo hata ajui kwamba ananuka mdomo. Jamani, asafishe huo mdomo kidogo. Ah, nana, yamenikuta jamani, yamenikuta. Pesa naitaka, harufu siitaki, uzee wenyewe siutaki jamani.
Umaskini. Shikamoo umaskini.
Mbona ulikaa huko bafuni muda wote? Yaani hadi nilifikiri kama labda umezimia niweze kuja kukufuata huko. Ni nini ambacho kinaendelea? Yaani kila unapokutana na mimi lazima ukimbilie kwanza huko bafuni. Huko bafuni kunakuwa na vitu gani? Unakuwa na nani ambaye unazungumza naye huko? Eti badala uje tukae sasa hapa tuweze kukaa na kuzungumza kama mtu na mpenzi wake. Yaani wewe ni kukimbia, unakaa bafuni alafu unataka ukija tuweze kuondoka, niweze kukurudisha. Eti kuna shida gani?
Si unajua tena usafi mpenzi wangu. Nilikuwa nafanya tu usafi wa mwili, mazingira ya mwili, unajua tena. Mpenzi, sio kwamba nikija nakuja kukupeleka haraka haraka kwamba unirudishe. Si unajua tuna duka na lile duka wateja wanakuja kila wakati. Mpenzi, natamani sana tuweze kukaa, tuweze kupiga stori za hapa na pale, lakini sasa inakuwa ni ngumu kwa sababu duka tumefunga mpenzi, na tunachohitaji ni pesa ili nisiweze kukusumbua.
Sasa unataka kusema kwamba Nana, unataka kuniondoa hapa? Mimi na mazungumzo na wewe. Hilo duka nimeshakwambia tafuta mtu wa kuweza kukaa pale dukani. Mimi nataka tuweze kuwa tunakwenda kutembea. Nataka tuwe tunakaa, tuna enjoy maisha. Sasa hivi mimi muda uliobakia ni wa kuweza kuenjoy kile ambacho nilichokivuna, na sio kuweza kukaa na kuweza kuanza kukimbia kimbia tena kuanza kutafuta pesa. Tafuta mtu wa kuweza kukaa pale dukani, na wewe muda na wakati wote ninaokuhitaji uweze kuwa na mimi.
Dadi, najitahidi kutafuta mpenzi Lazizi, najitahidi sana kuweza kutafuta. Si unajua ni lazima niwe makini kwa sababu lile ni duka na zile ni fedha. Lazima niweze kupata mtu ambaye ni mwaminifu, ambaye atalisimamia lile duka kama ninavyolisimamia mimi mwenyewe. Ndio maana unaona kunakuwa na mambo ya kuvuta kidogo ili niweze kupata mtu sahihi. Naelewa kwamba unahitaji muda wangu kuliko kitu chochote. Nitakupatia dadi, usiwe na wasiwasi mpenzi.